Yeah, kumame kulinungwe. Heya. Kumame kulinungwe. Heya, heya, heya. Kumame kulinungwe. Hey, kumame kulinungwe.
Mke wangu, unajua tangia umerudi kama hauko sawa hivi. Kuna tatizo?
Tatizo lipo.
Sawa, kama kuna tatizo, kuna tatizo gani bwana? Mimi nataka kuishi. Au mtoto amekaa vibaya?
Hata sio ya mtoto, huko mambo tu fresh. Unajua nini? Asubuhi muda anaenda kliniki ule, nimekutana na mlevi njiani. Yaani ndo ananipa mawazo, ameongea maneno ya ajabu. Yaani ameongea maneno mpaka naogopa.
Mke wangu. Asubuhi kipindi unaenda kliniki umekutana na mlevi. Yaani mtu wenyewe mlevi, alafu bado anakupa mawazo. Wewe
Hivyo mume wangu unajua ameongea nini?
sijui, hebu niambie mwenzangu.
Ameniambiaje? Wewe binti mzuri. Nakwambia tena kwa makelele. We dada, wewe una bahati. Lakini nakwambia kiumbe ulichonacho tumboni kitakufa.
Mke wangu. Unasema?
Eh.
Hivi huyo mlevi wewe unamjua?
Namjulia watu bwana. Lakini sio sura ngeeni sana mtu wa. Unajua.
Una uhakika kweli ilikuwa amelewa au unachukulia tu ni mlevi? Sijakuelewa hapo.
Mume wangu si nimekwambia ni mlevi. Mlevi kalewa anaongea kwa sauti kubwa nakwambia.
Kama unajua aliozungumza hayo maneno ni mlevi, haikuwa na haja ya wewe kufanya, wala haikuwa na haja ya wewe kuwa na mawazo kiasi hicho, kwa sababu wewe walevi unawajua. Mlevi anaweza akaingia baa mkasalimiana tu vizuri, lakini hapo hapo dakika 20 baadaye anaweza akatukana wale watu wote waliopita ndani anawasalimia. Kwa mlevi ni binadamu ambaye ana akili za kuingia na kutoka, mke wangu. Sorry. Waga mlevi siku zote, mke wangu, akishalewa anaongea anachojisikia. Sio swala la wewe kukuumiza kichwa. Naamini Mungu yuko pamoja na sisi. Kila mmoja anaelewa na Mungu pia anaelewa matarajio yetu juu ya mtoto wetu. Mapenzi yetu pia anajua Mungu na jinsi tunavyompigia Mungu.
Lakini mume wangu ndio aongee kwamba mwanangu hata kama ni pombe mfikirie, lakini pombe kweli, lakini neno zito.
Mke wangu, bado narudia pale pale. Siku zote mlevi hana thamani sehemu yoyote. Yaani mlevi anaweza akazungumza kitu ikawa ni sawa, ni reality, lakini watu watamchukulia ni mlevi. Hebu asikuumize kichwa mama.
Neno wanaosemaga mlevi akiwa amelewa ndo anaongea ukweli.
Ni sawa, lakini inategemea na mlevi mwenyewe.
Nalifikiriaje?
Hivi mlevi ambaye ana akili kweli, kama kweli kuna tatizo, wewe unahisi anaweza akakupigia kelele mbele za watu? Angelewa akakufuata direct akakwambia kuna moja mbili tatu. Alafu pia mimi kitu ambacho naamini sana, mimi Nelson Belege, sio rahisi kama wanavyofikiria ni mtu kuingia tu kwenye familia yangu, mke wangu,
Maneno yako tu ndio mimi napenda.
kwa sababu nakupenda mke wangu, na umenifanyia kitu ambacho mwanamke yoyote ameshindwa kunifanyia, ndio maana leo umekuwa mke wangu. Kwa hiyo swala la kumwomba Mungu, kwa sababu hata mimi na enjoy pia napokuta hii hali na napenda, na ndio kilio changu cha kila siku. Kwa hiyo usijali mke wangu, Mungu atakusimamia na utajifungua salama. Sawa?